Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kuhimizeni na kuhimiza nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama anwani ya hotuba yetu leo itakuwa na kichwa cha habari kisemacho: je, tunazingatia, tunapata faida na mifano ambayo Allah ametolea katika Qur'an? Je, tunazingatia na tunapata faida kwa mifano ambayo Allah ametolea katika Qur'an tukufu? Kwa nini nimechagua hotuba hii? Allah ametuhimiza katika Suratul Hashr aya nambari 21, sehemu ya aya hiyo anasema: watilkal amthal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Hiyo ni mifano ambayo naitoa kwa watu ili wapate kutafakari. Sasa sisi tusafiri na mfano huu ambao Allah ameutoa katika Qur'an tukufu katika Suratul Tahrim aya namba 10 mpaka aya namba 11. Katika aya namba 10 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatolea mfano wa waja wake wawili ambao kila mmoja anawafahamu, kwa maana Nabii Nuh, Nabii Lut. Hawa kila mmoja anawafahamu. Leo tukimtaja Nabii Nuh, kila mmoja atamfahamu kwamba huyu ni nabii wa umma ambao kwamba tunastafidi mambo mengi kwa nabii kama huyu. Na tukimtaja Nabii Lut, naye ni nabii wa umma ambaye naye tunastafidi mambo mengi kwa nabii huyu. Lakini Allah amewaeleza manabii hawa, akatoa mfano wa wake zao. Nabii Nuh alayhi salam, mkewe akiitwa Bi Wa'ila. Nabii Lut mkewe akiitwa Bi Wahila. Hawa Mwenyezi Mungu anasema: wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Anatoa mfano Mwenyezi Mungu kwa wale waliokufuru wa mke wa Nabii Nuh na mke wa Nabii Lut. Anasema kanata tahta abidain, walikuwa hawa wapo chini ya himaya ya waja wangu mimi Mwenyezi Mungu mtukufu wema, lakini fakhanatahuma, wakafanya khiana. Khiana gani waliwafanyia? Fakhanatahuma bin nifaq wan namima, wakafanya khiana ya unafiki na umbea, kwa lugha ya sasa umbea, tabia ambazo hazipendezi hata kidogo kwa mwanadamu, sikwambii kwa Muislamu. Unafiki. Mke wa Nabii Nuh alikuwa akikaa mbele za Nuh, anaonekana ni mu'mina, lakini akiondoka, akifika kwa watu ambao kwamba wanampinga wale jababir, anawaambia, hivi nyie mnaamini kwamba huyu Nuhu anaweza akawa mtume wa Mwenyezi Mungu? Huyu hawezi kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu mimi ndo namjua vizuri, ni mwendawazimu huyu, ni majinuni. Kwa sababu mimi ndo naishi naye na jambo linasemwa na mke, waonaje wewe? Yaani mke anawathibitishia wale jababira kwamba huyu ni mwendawazimu tu. Kwa yote anayeyasema msiyazingatie. Mwezi mchanga, baadhi ya siku anakuwa sawa sawa, baadhi ya siku anakuwa ndio hivyo. Kwa hivyo mimi ndo naishi naye namjua vizuri. Unafiki. Lakini mke wa Nabii Lut, khiana yake aliyomfanyia mumewe ilikuwa Nabii Lut akimfikia wageni, wa kiume kutokana na desturi ya kuwepo katika mji wake, anawaficha wasijulikane kwa watu. Lakini mke huyu anatoka ananadi hasa kwamba jamani, wameshakuja wageni, njooni mfanye jambo lenu ambalo mmezoea. Kila mmoja hapa anafahamu kaumu Lut ilikuwa na amali gani anaifanya na ni msiba gani uliowapata katika matendo yao hayo. Lakini mchochezi mkubwa, shawishi mkubwa wa jambo hili alikuwa ni mkewe. Ukija wageni, Nabii Lut anawaficha, lakini mkewe anatangaza. Ilifikia hatua wakifika wakati wa usiku, anaona hakuna namna ya kunadi, anawasha moto. Ashawaambia, ikiwa nimewasha moto, hiyo ni sign kwamba tayari wamefika. Kwa hiyo njooni mvamie, mwachukue, mfanye matendo yenu. Sasa Allah anawasimulia wanawake hawa ili sisi tuzingatie, na pamoja na kuzingatia kuacha tabia ya nifaqi na umbea, lakini kuna mazingatio mengine kwamba matendo, cheo cha rafiki yako, ndugu yako, baba yako ama yeyote awaye akiwezi kukunufaisha, na wala matendo yake mema hawezi kukunufaisha wewe maadamu wewe ni asi. Ufanye wewe kwa nafsi yako, usitegemee matendo ya mzazi wako, usitegemee matendo ya kiongozi wako, usitegemee matendo ya rafiki yako. Amba mimi rafiki yangu mwema huyu nikilazimiana naye hata nisipofanya njema nitastafidi kwake. La, Allah anatukatisha tamaa kabisa. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min 'ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya 'anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Atajaambiwa kesho siku ya Kiyama kama atavyoambiwa mushrikina wengine kwamba ingieni katika moto pamoja na watakaoingia. Baada ya kumaliza kueleza kisa kama hiki cha makafiri hawa, Mwenyezi Mungu anatueleza kisa cha Bi Asia binti Muzahim rahimahullahu ta'ala, ambaye alikuwa ni mke wa Firaun. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Kumbuka, taja Mwenyezi Mungu anawapigia mfano nyie wa waumini, mfano wa nani? Wa mke wa Firaun, Bi Asia binti Muzahim. Yeye baada ya wachawi kumshinda Firaun alimwamini Musa alayhi salam, pamoja na kuwa alikuwa na imani anayeficha, lakini siku ile akadhihirisha. Firauni akamwambia, kwa sababu umeamini wewe, basi nitakufanyia jambo utokaa usahau. Akamwambia wale askari wake, mkamateni, mfungeni mikono na miguu, kisha muwe mnamwadhibu katika moto kwa kumgeuza geuza na katika jua. Akawa anaadhibiwa. Baada ya kuwa anaadhibiwa, akaomba dua, anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba niepushe na huyu Firaun na niepushe na matendo ya watu makafiri, kwa maana niuwe, hakuna namna tena ya kunibakiza mimi nikawa naishi na mtu kama huyu. Mwenyezi Mungu atakabali dua yake akamuua. Tunajifunza nini katika tukio hili? Kwamba ubaya wa mtu wako, Ubaya wa mzazi wako, ubaya wa kiongozi wako, maadamu wewe ni mwema hautakuathiri. Utaona huyu leo tunamtaja kwa wema, akitajwa Firauni tunamtaja kwa laana, pamoja na kuwa ameishi kama mke na mume. Kadhalika mimi na wewe tuzingatie hili kwamba ubaya wa mtu wako, ubaya wa ndugu yako, ubaya wa rafiki yako hautakuathiri maadamu wewe ni mwema. Lakini tunajifunza katika kadhia hizi kwamba hebu jamani, tufanye kazi, tuondoe fikra za uwakilishi. Leo wengi tumekuwa kama wabunge. Mbunge tukishamchagua katika jimbo anatuwakilisha sisi, lakini leo hata wazazi tumewakuwa wawakilishi wa watoto zetu katika ibada. Waume tumekuwa wawakilishi wa wake zetu katika ibada. Leo nikiuliza kwamba nani ambaye amemwamsha mkewe asali, ama nani amemwamsha mwanae asali leo sala asubuhi, wengi tutakaa kimya. Na je, hatuna watoto? Hatuna wake? Tunao. Lakini wengi tumeamsha watoto zetu waende shule. Wengi tumeamsha wake zetu watuandalie mavazi, watuandalie chai ya asubuhi. Ndio hayo. Lakini hakuna mtu amemwamsha mkewe asali, bali amemwacha amelala, amejifunika, ameenda msikitini, amerudi, anakuja kumwamsha, amka uniandalie mavazi, ninyoshee nguo, uniandalie chai niwahi kazini. Ukimwona mtu anaamsha watoto zake, anawaamsha mmechelewa shule. Kwa hivyo watoto wanakuwa wanajua kwamba sisi tunawakilishwa na baba yetu. Baada ya kusema haya, albirru la yabra, albirru la yabla, wadhanbu la yunsa, waddayanu la yamut, i'mal ma shit kama tadinu tudan, au kama qala udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrif ar-riyah was-sahab al-musakhkhar bayna as-samai wal ardi la-ayatin liqaumin yaqilun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi حذر بشر صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله ومولاكم فنعم المولى ونعم النصير. واعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الحساب والعقاب، واعلموا أنكم إليه ترجعون. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. فتمسكوا بتعليم دين الإسلام وآدابه الذي ختم الله به الأديان على الإطلاق، فهو الدين الحق الوحيد الذي لا يعبد الله إلا به. قال الله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين. فقد رضي الله لكم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. كونوا عباد الله مسلمين حقا، وتمسكوا بتعليم الشريعة المحمدية بين الأنام تكونوا من الفائزين. قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وفارس المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب باب العلوم والحكم والآداب رضي الله عنهم ومن تبعهم ومن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. وارض اللهم عن عمي نبيك خير الناس حمزة والعباس، وارض اللهم عن السبطين سيدي شباب أهل الجنة في الجنة وريحانتي نبي هذه الأمة الإمام أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن أمهما فاطمة الزهراء البتول، وعن جدتهما خديجة زوج الرسول، وعن بقية أزواج رسول الله عليه الصلاة والسلام. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وعلى كلمة الحق والإيمان والدين، وقوي شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. وهل كفة الأئمة أعداء الله المسلمين والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. وسدد الرعاة وأصلح الرعية في الأقوال والأفعال، وعاطفهم على الرعية، واهديهم إلى ما في صلاح المسلمين والإسلام، وبلغ المسلمين من خير دارين ما يرجون. اللهم اجب دعانا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ومغفر لنا والوالدين والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.